Hello, kwa majina anaitwa Director Sebastin aka SB Clever. Nafanya kazi ya videographer, video directing. So nipo mbele ya Alobo Vibes, ni TV ambayo naikubali sana. Amazing TV. Usikosi kusupport kazi zetu za mahomo hapa Nyarugusu Camp na bila kusahau kusubscribe Alobo Vibes TV.
Digi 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 da d d do du a e i o u h a e i a a. Usijali sana, sitaki kukuchosha. Binadamu wanasema kwamba ukimsanua mtu lazima kesi niishughulikie, na nimekuhakikishia kwamba naishughulikia. Another day another dog. Niko na braza wa faida sana, umezoea sana kumuona hapa hapa Alobo Vibes na hili t-shirt lake, lakini na hili t-shirt lake bwana lina bahati ya kukumbwa kila siku na vitu tofauti. Nimemfuma leo yupo location na nika angalau kwa dakika 7 hadi za 10 niseme naye. Naitwa Mshambenga, usikose ku like, comment, share afu subscribe tuweze kufika Alobo Vibes. Hii ni fahari yetu sote. Mambo vipi bro?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Nimekukuta kazini hapa, pole na kazi.
Ah, majukumu tu mengi hivyo nini. Asante.
Majukumu mengi sana. Anyway, katika moja ya exclusive uliwahi kufanya na ukawahi kulalamikia kuhusu swala la ufujaji, yani uchujaji wa kazi kupitia madirekta wengine. Wewe hili unaliongeleaje tena kwa mara nyingine tena? Unaweza ukatufafanulia zaidi sana? Ni producer gani ama ni director gani ambaye anachuja kazi za wasanii?
Hakuna.
Sasa wewe kwa nini ukasema kwamba eti wanachuja kazi?
Ah, ni kauli tu, unajua ukishaongea ni hivyo, lakini ukifuatilia sana unakuja kuta hakuna.
Na ndo kama hivi nimekuja kufuatilia. Kwa hiyo uliboost tu.
Ili boost yeah.
Kwa hiyo wewe nyuma ya pazia, yani wewe ni mtu fulani hivi ambaye ni mnafiki kumbe.
Hapana.
Sasa tutasema hivyo kwa sababu kwenye exclusive moja umesema kwamba ni kweli wanafuja, hawapendi kuonesha ushirikiano, wananyimana kazi. Leo hii unatuambia kwamba haiwezekani, inakuwaje?
Ah, kwa unafiki kuna upande fulani kuna unafiki. Sio kama kunyimana kazi, kwa sababu unajua kazi zako ukiwa unafanya kazi lazima wewe umejituma, ndio maana unafanya kazi nyingi. Kwa sijasema kauli mbaya kwa mtu, ila kuna kaunafiki fulani. Ah.
Kwa hiyo tuseme kweli wewe ni mnafiki.
So kwangu eti mimi ni mnafiki.
Kwa wale kina nani?
Eh. Wakina madirector.
Watu wanataka niseme, watu wanataka niseme, sema. Watu wanataka niseme, watu wanataka niseme, sema. Sasa vipi wewe utasema?
Ah, sina cha kusema.
Madirector nani sasa?
Wote.
Wote wa wapi?
Wapa camp.
Spy Tolo, jiandaeni nakuja eh? Tutajua unafiki upo kwa nani. Anyway, katika ofisi yangu mahakamani ilifika kesi fulani hivi tata sana, na ilikuwa wakati wa uzazi wa mke wako. Kesi hiyo ikawa inasema kwamba Mshambenga 911 na nukuu, imetokea Sebastian amempa ujauzito mtoto wa kike na sasa hivi amemficha sehemu fulani hivi, tunaweza tukakuelekeza na ukaenda pale ukamchukua. Sasa leo niko na wewe, nataka tu niambie ukweli, mzazi mwenzako anaendeleaje?
Ya, mimi sina mzazi mwenzangu kwa kuwa nina mke wangu yupo nyumbani pale.
Mke wako yupo nyumbani, lakini mke wako amethibitisha kwamba ni kweli.
Yaani kweli kulikuwa ka skendo fulani ambako alikuwa anapenda kujitokeza, kwa sababu unajua ukiwa na jina lazima vitu fulani fulani vyo vinajitokeza tuseme. Ila kulikuwa moja mbili tatu kama hiyo, lakini haipo tena.
Kwa sasa hivi kumbe wale washikaji wameniletea kesi ambayo iko fake.
Ilikuwa ni fake original, yani ilikuwa inaonekana kwa kuwa kipindi kile ilikuwa bado ndio inapamba moto, kwa iliisha na mambo takaisha.
Kwa yule mtoto wa kike alikuja kwako akasingizia.
Tuseme hivyo.
Na ilikuwaje sasa wewe ukakubali mpaka kaenda nyumbani?
Unajua ukiwa unafanya kazi usipendi kujiharibishia jina, japokuwa ilikuwa ni umoja wao kama vile wa kuharibisha jina, lakini ilibidi iwe hivyo kwanza nikubali tu ila yaishe. Sipendi kwenda huku na huku na huku, hapana. Baada ya kukubali ila yaishe, ile ukweli ukaja kuonekana mwisho wa siku ni nini ambayo inajitokeza.
Kwani mlienda kupima DNA?
Sio kupima hata DNA, kwa sababu unajua tabia ya mtu waga inajionyesha yenyewe tu. Yeah.
Kumbe bwana mmekaa. Niko na Seba live amekanusha, na sio kukanusha tu, amethibitisha kwamba mnachafua jina. Kwa neno moja kwa wanaochafua majina madirector kambini.
So niseme waache hali kama hizo, kwa sababu hii ni kazi ambayo tunafanya. Ukiniharibishia jina leo na mwingine kesho atakuharibishia jina, lakini sio vizuri. Kama ni kauli ya ukweli, fanya iwe ya ukweli, ila ikiwa ishaisha basi achana nayo. Yeah.
Wewe unahisi kwamba ni nani sana aliyekuwa chanzo cha uchochezi wa kesi ile?
Niseme mimi kwa upande wangu sikuwahi kumkuta mtu ambaye ni mchochezi kwa kesi ile, lakini ilikuwa nataka kuwa hivyo, ila siwezi kumtaja hapa.
Kwa hiyo umemhifadhi. Kwa hiyo umekubali ile wanasemaga lawama uivae.
Nakubali aibu.
Mtu fulani amani sana, unajua amekubali kwamba yaishe na yamekwisha. Kwa sasa hivi mwenza yuko
Ipo kwao.
kumbe jamaa na mzazi mwenza alikuwa anakataa mwanzoni, ana mzazi mwenza. Anyway, tuachane nayo. Swali tatu za kizushi, ni msanii gani huwezi kufanya naye kazi hata akulipe milioni?
Hakuna.
Kwa hiyo unapenda hela.
Napenda hela.
Kwa hiyo maisha ni hela.
Maisha ni hela, lakini maisha sio hela.
Kuna maisha baada ya hela. Kwa hiyo wewe akikulipa hiyo hela.
Na maisha tena nafanya hivyo hivyo, tunaendeleza.
Asante. Swali la pili, ni aina gani, aidha ni design gani ya kazi, aidha ni kitu gani kwenye kazi huwa ukipendelei?
Dharau.
Dharau kwenye kazi. Swali la mwisho na la kufunga kabisa, katika changamoto zote unazozipitia kazini, ni ipi ishawahi kukuweka kwenye mudi mbaya? Au ni msanii gani ambaye ulifanya naye kazi akakuweka kwenye mudi mbaya mpaka ukaamua kusema leo tufanye kazi?
So niseme changamoto kubwa ambayo naga naitaja kwa sababu ni changamoto ambayo ilinipitiaga kipindi fulani hivi. Ile ambayo ninyang'anywaga kamera kule kwa makazi, ile ni changamoto ambayo naga nitia kichwa ngumu sana, japokuwa sijawahi kupata changamoto yoyote ya kusema mwanangu leo tusishuti, tushuti kesho. Wagina natokea kufuatana na hali ya hewa gisi imeshajitokeza, lakini sio kwa sababu ya msanii, hapana.
Respect sana kwako ambaye umechukua muda wako mwingi sana kuniangalia na kunitazama. Exclusive, another day another dog. Nyuma ya pazia umeweza kufahamu kwamba Sebastian hana mzazi mwenza. Kwa hiyo epuka matapeli wanaoendelea kuboost boost boost boost, usije kuharibiana sifa. Maisha, afu kuna maisha baada ya ukimbizi, afu kuna maisha baada ya kazi, afu kuna maisha baada ya. Naitwa Mshambenga 911. Usikose kulike, comment na shuka na komenti zako kwenye kila interview, alafu niambie kipi niongeze, kipi nipunguze. Asante sana kwa kuniangalia. Nyuma ya kamera hashtag nene hahitaji hiyo. Asanteni sana kwa kunitazama. Shout out.